Bila shaka uko poa sana mtazamaji, popote pale ulipo, na sisi lengo letu ni kuhakikisha basi unapata kile ambacho kinakuwa kimetokea, hasa hasa habari za kimichezo kutoka ndani na nje ya nchi. Usiache kusubscribe, kulike na kucomment ili uweze kuwa mwanafamilia wa chaneli hii. E bana, nimekusogezea taarifa kutoka klabu ya Yanga. Ni taarifa kutoka TFF lakini inaihusu klabu ya Yanga. Mimi ni Deogratias Feso Diof, Instagram unanipata kama Deofeso TZ. E bana, ni kwamba kamati ya maadili ya shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF imemfungia miaka 5 makamu mwenyekiti wa klabu ya Yanga Frederick Mwakalebela kujihusisha na masuala ya mpira wa miguu ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Kwa mujibu wa taarifa rasmi iliyotolewa na TFF leo April 2, imeeleza kuwa kamati imemkuta na hatia ya kutoa maneno ya uchochezi kwa wanachama na mashabiki kuhusu vyombo vinavyosimamia mpira. Taarifa yenyewe ipo hivi ni kwamba kamati ya maadili ya shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF imemfungia miaka 5 makamu mwenyekiti wa klabu ya Yanga Frederick Mwakalebela kujishughulisha na mpira wa miguu ndani na nje ya nchi kwa makosa ya kimaadili. Mwakalebela pia ametozwa faini ya shilingi milioni 5 baada ya kutiwa hatiani kwa kutoa maneno ya uchochezi kwa nia ya kuchochea mashabiki, wanachama na wapenzi wa Yanga dhidi ya vyombo vinavyosimamia mpira wa miguu nchini. Uamuzi huo wa kamati umetolewa kwa kuzingatia kifungu cha 73 kifungu kidogo cha 4 cha kanuni za maadili za TFF toleo la mwaka 2013. Mwakalebela alilalamikiwa kuwa Februari 19 mwaka huu aliitisha mkutano na waandishi wa habari na kudai kuwa TFF, bodi ya ligi kuu Tanzania bara TPLB na kamati ya uendeshaji na usimamizi wa ligi zinaihujumu timu ya Yanga, madai ambayo alishindwa kuthibitisha mbele ya kamati. Katika shitaka la pili, Mwakalebela alilalamikiwa kwa kutoa taarifa za uongo, ambapo tarehe 1 mwezi wa 10 mwaka jana tu 2020 aliitisha mkutano na kudai kuwa anao mkataba kati ya mchezaji Bernard Morrison na klabu ya Simba na kuonesha kwa waandishi wa habari huku akijua ni uongo na kitendo hicho ni kinyume na sheria. Kamati imemtia hatiani katika shitaka hilo na kumpa onyo la kutotenda kosa hilo kwa muda wa miaka 5. Pia imemtoza faini ya shilingi milioni 2. Adhabu hizo ni kwa mujibu wa kifungu cha 6 kifungu kidogo cha kwanza A na cha 6 kifungu kidogo cha kwanza C cha kanuni za maadili za TFF toleo la 2013. Imetolewa na ofisa habari na mawasiliano TFF Clifford Mario Ndimbo April 2 mwaka 2021. Asante. Hiyo ni taarifa kutoka ndani ya TFF ikihusu klabu ya Yanga. Usiache kusubscribe, kulike na kucomment ili uweze kuwa mwanafamilia wa chaneli hii. Asante, endelea kuwa pamoja nasi.